Mambo vipi mwana IREM TV, karibu tena. Leo ni miongoni mwa zile siku ambazo tunakutana na wadau, mashabiki kutokea katika timu tofauti tofauti Uingereza na Tanzania kwa ajili ya kuzungumza nao kuhusiana na mwenendo wa ligi, lakini pia mwenendo wa vilabu vyao na vilabu vingine pia ambavyo wanashindana navyo katika ligi. Leo niko na shabiki wa klabu ya Arsenal the Gunners kutokea pale nchini Uingereza. Nataka tuzungumze naye kuhusiana na usajili wa klabu yake, michezo yake mitatu ya mwanzo, miwili kapata ushindi, mmoja akapoteza dhidi ya Liverpool, mbio za ubingwa na mambo mengine mengi ambayo tutazungumza. Cha msingi tu ni kuendelea kusubscribe katika chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu wakati wowote ule tunapozichapisha. Mambo vipi?
Baba, Fresh kabisa.
Uko sawa? Gunners wana alama 6 kwenye ligi kuu soka nchini Uingereza na kipigo kimoja. Ubaya ni kwamba Manchester United ambayo imeanza vibaya ligi inatofautiana alama 2 tu na Arsenal. Hicho ndo kibaya zaidi kwa sasa hivi. Nataka uniambie mwenendo wa klabu yako toka ligi kuanza. Kupoteza mchezo mmoja kati ya mitatu mliocheza. Nyie kama mashabiki mnaionaje klabu yenu kwenye level ya ushindani?
Tuanzie kwenye rules. Ukiangalia game kati ya Arsenal na Liverpool ilikuwa game ya kimbinu sana. Yaani kila mtu kaingia na uoga. Kila mtu anajaribu kujilinda. Even hakukuwa na moments nyingi za kusema ba ile game wametafutana wametafutana. Just one moment mtu kawekwa.
Hilo ndio za goli hiyo.
Mambo yameisha yani hapo. Kwa hiyo ukitaka kuja kuangalia the team is good. So good yani kwa misimu mingapi mitano sita ni kuiona Arsenal. The team is too good.
Tuache kwanza hii misimu iliyopita, alafu tuje hapa kwenye uhalisia. Mchezo wa kwanza dhidi ya United mmekuwa dominated Old Trafford. Yes, mmepata matokeo. Mchezo uliofuata dhidi ya Leeds ndio huo angalau kidogo mkaperform, mkapata ushindi wa magoli mengi. Mchezo uliofuata mmepoteza na wote mjacheza vizuri, sio Liverpool, sio nyinyi. Umeiona wapi hiyo timu nzuri ambayo unasema sasa hivi timu ni nzuri?
Timu ni nzuri. Against Man U kwa mtu shabiki yeyote anajua ni game ya tension. Kila mtu anaingia na mbinu yake anaitaka. Man U mliingia kwa attack attack. Sisi tukaona ule mziki hatuwezi kwa siku hiyo. Tuka defense na tukawanywa, tukawafunga. Against Leeds ilikuwa ni game kwetu nyepesi sana. Nyepesi. Tumewadominate kwenye kila kitu.
Sahihi.
Kila kitu.
Kupata ushindi wa magoli mengi.
Yeah. Against Liverpool the game was tough. Kinoma yani ya game tough, lakini at the end of the day haikuwa kama game ya kimbinu mtu kakuzidi sana ndo kakufunga. Imetokea moment watu wameweka chuma, imeisha. Timu iko vizuri, lakini the problem ya Arsenal na mimi ikirudi back ni ile ile striker.
Mshambuliaji.
Timu imecheza muda mrefu bila kuwa na mshambuliaji anaeleweka.
Mshambuliaji.
Ukimwangalia Gyokeres ni type ya yale ma striker, old model strikers. Yale striker ku strike, striker kushoto, ilete mali ndani.
Niekee nifunge.
Lakini timu huo mfumo haijazoea na hisi ni swala linaweza kaa la muda. Timu itakaa sawa. Jinsi gani unaweza kumtumia striker kwa sababu ni striker mkali. Yani everybody anaweza ka appreciate hiyo la acknowledge ni striker mkali. Kwa hiyo ni swala la muda, tunaangalia swala la muda, mambo yata click.
Sawa. Sasa mimi nikikutana na mshabiki yoyote wa Arsenal ananiambia maeneo yote ambayo yalikuwa dhaifu msimu uliopita yakawakosesha ubingwa, inawezekana hata misimu miwili mitatu, ndio ambao mmeimarisha. Nataka tuanze eneo la ulinzi. Kulikuwa hakuna backup ya Saliba na Gabriel. Saizi kuna Piero Hincapie, saizi kuna Cristhian Mosquera, hawa wachezaji wawili. Tuzungumze sasa kuhusiana na uhalisia wa viwango vyao. Una uhakika kwamba ikitokea leo Saliba ama Gabriel mmoja akaumia au wote wawili wameumia, hawa wachezaji wawili wakina Hincapie na huyu Mosquera wanaweza wakaziba nafasi zao kweli timu ika perform? Lakini pia tuanzie na golini, mmebadilisha, mmemleta Kepa saizi kama mbadala wa golikipa namba moja. Vipi timu yako ukiangalia eneo la ulinzi bado inaweza kumaintain kile kiwango alichokuwa nacho misimu miwili iliyopita?
Yeah. Keeper no doubt. Yani keeper no doubt.
Kepa.
Keeper no doubt. Tuna kipa tuna kipa na yani inaweza kuwa kipa bora kwa Uingereza namba moja.
Kumbuka hapo ni Kepa.
Backup una Kepa.
Raya sawa. Raya sawa golikipa bora.
Backup una Kepa. Everybody anajua uwezo wa Kepa. Kwenye Kepa sawa, Kepa kwenye timu nyingi anastahili kuwa kipa namba moja.
Mmempata kwa tano. Labda kina Brighton huku.
Timu nyingi hata Man U. Hata Man U.
Usiongelee Man U. Usiongelee Man U.
Man U anaweza kuwa kipa namba moja in out yani kila siku.
Man U haina golikipa. Man U haina golikipa.
Sawa, anaweza kuwa namba moja.
Pale Man U hata
Kwa kwenye kipa tuko vizuri. Kwenye beki tunakuja tumefanya usajili wa mabeki wawili, lakini unaangalia Mosquera tayari ameshacheza. Tumeona pre-season juzi na Liverpool kazima vizuri.
Kacheza.
Yule tunaweza tukamuongelea sasa kwa sasa kwa usajili uliokuwepo. Mtu mwingine hatuwezi kumuongelea kwa sababu hatujamuona pale, hajacheza, hajafanya chochote, tutampa muda. Lakini kwa Mosquera ni beki poa. Tukiangalia kwenye game ya Liverpool baada ya kutoka Saliba, hakukuwa na gepo pale. Dogo kazima vizuri, mali anachukua, anatoa pasi, anaweza kudrive kidogo kama Saliba. Kwa hiyo backup ile ni sawa. Upande wa Gabriel hatujajua. Ngoja tuone kwanza, tuwape muda kwanza. Kitokea chochote atayecheza atafanya nini. Lakini upande wa Saliba, Mosquera anaweza akazima, anaweza asizime kwa ubora wa Saliba, lakini kwetu sisi tunamuona mmoja wa usajili bora sana kwenye ile timu.
Huku kwenye ma fullback huku wakina Timber, huku mmemtimua bana Zinchenko ameenda zake Nottingham huko. Kwa hiyo huku kumebakia na Calafiori, kumebakia na Lewis Skelly. Huku kunabaki Timber na Ben White. Hawa mabeki wa kulia pia ukiwatazama wanalingana ubora, pengine ikitokea by any means mmoja amepungua ubora wao. Nataka tuzungumze kwenye kuattack na ku defend at the same time. Wanalingana.
Ukichukua Calafiori na Lewis Skelly. Yeah. Attacking wise Lewis Skelly ni mzuri zaidi. Kwa sababu Lewis Skelly anaweza akadrive timu akaingia katikati, Anaweza ana kasi, anaweza akadribble mali akafinya akafunga.
Ana kasi pia.
Yeah, Calafiori ni chafu kidogo lakini naye ana kasi, anashambulia vizuri. Kwa upande wao ni watu fulani wote average. Sio bora sana wala sio wachache sana. Ni watu average. Ukichukua kwa upande wa Timber, Upande wa Timber nao sio mbaya hivyo.
Akina Timber huko. Kwa sababu Ben White si mlikuwa mnamtegemea msimu nyuma hapo.
Of course, Ben White akicheza na Saka ni moja ya combination kali sana. Than akicheza Timber na Saka. Combination bora sana ni ya White. Ukiangalia kwa misimu yote. Lakini still kwa general team lazima Timber aanze. Lakini hawajapishana bora sana sana ukasema kaanza Timber au White itakuwa tofauti. Haina tofauti sana. Kwa ni wote average ambao wanafanana.
Kwa mpaka sasa tukiongea kwamba Arsenal ile eneo lao la nyuma lile kata wale watu wanne na golikipa wao limetimia.
Kabisa.
Halina changamoto.
98%.
Hakuna kumlaumu mtu.
Hamna kumlaumu mtu.
Kwa hivi watu wengi huwa waamini wanapokuja hawa wachezaji wanaocheza maeneo ya defensive midfielder kwamba wana kitu kikubwa cha kuonyesha kwenye timu. Mpaka saizi hata ukikaa chini ukijaribu kufanya analysis ya Arsenal the Gunners msimu uliopita na msimu huu inaonekana kama hakuna kilichoongezeka hivi. Katoka Partey, lakini kama hamna kilichoongezeka licha ya kwamba amekuja Zubimendi, Nørgaard amekuja. Nyie mashabiki wa Arsenal mnauona umuhimu wa hawa wachezaji kwenye timu yenu au hata angekuwepo Partey tu bado mambo yangeendelea kuwa mazuri?
Yani kwangu mimi kwanza, yani ukiachana yani defensive ile kiungo ya Arsenal, yani ukiachana labda na club kama Chelsea na wazimaji pale ambao tayari combination Caicedo na Enzo, yani unaongelea ndio tayari
Ah, wakina Caicedo. Caicedo anakaba, Enzo anachezesha.
Huwezi kuifanisha timu yote pale Arsenal, pale Uingereza yenye ubora wa viungo kama Arsenal.
Midfield.
Hamna. Huyo Zubimendi mtu.
City wana Rodri, wana Reijnders, wana Silva.
Mtu. Rodri sasa saizi huwezi kumjumuisha, tujue hata kama atarudi kwenye moto ule, kwa sababu tumemwona wiki iliyopita hii amerudi amezima peke yake pale kiungo kama kiungo mkabaji, bado wamepigwa.
Wana Nico. Timu yake
Kwa hiyo hatuwezi kumjudge sana Rodri saizi kwa sababu ni mtu amekaa nje na viungo wengine wageni pale hawajakaa sawa, Bado wageni.
Muda mrefu, Nico huyu bado.
Kwa hiyo kwa saizi tunaongelea huwezi yani no doubt yani utaongelea Arsenal kwenye viungo, utaongelea Chelsea.
Yeah, sahihi.
Na huyo Zubimendi ni mtu.
Sahihi.
Yani kwa mtu yote mwenye jicho la mpira Zubimendi ni mtu. Mtu anaweza kuattack, anaweza akarudi kwa anaweza kufanya vitu vingi sana kwenye midfield.
Nørgaard.
Ukimwongelea Nørgaard, Nørgaard ni mtu experience kwenye ligi. Na katika usajili bora mimi kwangu mimi ukiniambia kwenye viungo unaweza kaa wa Nørgaard pia kwenye timu yetu.
Amecheza EPL.
Ni backup ambayo unaweza kuiweka without no doubt yani.
Kwamba hata akikosekana Zubi anacheza tu vizuri.
Unaiweka vizuri.
Okay. Na Rice,
Upande wa Rice sasa pale backup yake ni ndo ngumu.
backup ya Rice ni ngumu kwenye timu kuliko
Ni ngumu kwenye ile timu yetu. Hamna mtu wa kucheza. Backup ya nani ngumu. Ya Zubimendi atakuja kuziba Nørgaard.
Merino vipi? Merino hawezi kuziba pale kwa Rice pale.
Merino sasa ni kiraka.
Ah, popote.
Tukifelifeli striker hapa sasa.
Hata fullback ya kushoto pia anacheza.
Tukifeli tunamweka, lakini hana ubora huo wa kufanisha na Rice na Zubimendi.
Okay.
Kwamba anaweza kazima nafasi zao, hapana.
Kuna sauti moja mi shai kuniambia bana, Arsenal kuna mahali mnakwama. Yaani inawezekanaje Odegaard ni kapteni kwenye timu ambayo ina Saliba, ina Declan Rice kwenye sasa hapo hapo bana mnazingua kwenye ukapteni. Wewe ndio unapewa ile nafasi ya Arteta leo, unaambiwa chagua nahodha katika wachezaji ambao wanaonekana, unamchagua nani wa kwanza kabisa anayestahili?
Kwanza at the moment ambapo anapewa Odegaard, kapteni wake na Saliba, Tumewatoa kwenye mkopo ndo wanarudi. Hawakuwa watu wamestick sana kwenye timu yetu kwa muda mrefu.
Hivi ndo alipokonywa Aubameyang, eh?
Kwa hiyo unapewa Odegaard alikuwa ni mtu ambaye ni sahihi na Odegaard ni mtu ambaye swala la captain, ukiangalia mazingira ya timu alizocheza na kaja kwetu pale ana deserve
Mchezaji wa Madrid.
Umuhimu kabisa, ni mtu mwenye uzoefu mzuri.
Kwa saizi labda tunamuoneonea aibu tu labda kumtoa ule ukapteni, lakini kuna watu ambao pengine wanastahili kuwa viongozi kuliko yeye.
Kwa sababu watu wanaweza kumblame kumtoa captain kwa sababu ya flop yake ya kiwango ya msimu uliopita, hata msimu uliopita, hata huu bado hajarudi kwenye ubora wake.
Ya msimu uliopita, mechi za mwisho
Lakini kwenye nafasi ya captain huwezi get rid of him kwa tatizo gani?
Yeye kama kiongozi.
Yani kama kiongozi ana tatizo gani kwenye uongozi? Kwa sababu unakuja kwenye captain ni kiongozi anali sometimes tunachanganya compare kiwango na role yake kama captain. Role, yani sijajua kama kuna interaction ya kiwango chake na role yake kama captain. Sababu unaweza kuwa captain afu unakula bench.
Kuna role yako, kuna nafasi yako.
Yani unaweza ushaona captain afu anakula bench kila siku. Kwa hiyo haiwezi fanana na role ya captain na kiwango chako.
Sahihi. Okay, sawa. Huku mbele bana, huku Arsenal mnatisha huku. Huku karibia kila nafasi ina backup. Lakini inatokea unapewa nafasi ya kupanga wachezaji kuendana na ubora unaofikiria wewe. Front three ile. Achana na Odegaard huku tumtoe. Striker, winga ya kulia, winga ya kushoto. Unapewa nafasi bana, Mikel Arteta, leo tunaenda kwenye mechi ngumu, panga kikosi tuondoke kule mbele.
Mimi pale kwenye watu watatu, ikiwa timu yote iko full, watu wako fit. Kula kulia lazima ale Saka, kushoto Eze, katikati unatulia na striker la boli.
Gyokeres.
Ha, sasa unaongelea nani tena?
Sasa hajaprove magoli, umemfunga goli 49 alafu umekuja huku magoli ya kutafutiwa penalti.
Kacheza mechi tatu na goli ana goli ngapi?
Tatu. Magoli ya kutafutiwa moja penalti, goli mbili.
Ngoja, ana goli ngapi? Sasa striker gani na goli hizo zingine bwana?
Moja ya kutafutiwa la penalti, saa lingine wamekungutika.
Au unataka tuongelee striker upande wa pili? Tuendelee.
Ndo maelezo sasa hapo watu wanasema nafasi ya Martinelli kwenye timu yenu nyewe bado inaonekana kila siku lazima atacheza.
Sawa, lakini kwenye mtu ambaye tunachukulia game ya mwisho labda ya Liverpool tulioangalia. Look at it. Nafasi ya Martinelli uliona anafanya nini?
Anakimbia.
Mimi sijui, mimi sijaona alichokifanya.
Nafasi ya Martinelli alikuwa anakimbia.
Kwenye mpira sasa ameleta impact gani?
Ah, mmefungwa. Kila mtu si mbovu kwenye timu.
Sawa. Sio kila mtu. Martinelli kwa upande wake hajafanya chochote.
Okay. Sawa, haya tuzungumze hapa. Mara ya mwisho naongea na Papa aliniambia Arsenal kama kawaida nafasi ya pili bwana. Yaani nilipomwambia tu, yani nimwambia tu naomba top 4. Akaniambia Arsenal kama kawaida nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza pale ya usu. Watu wanasema Arteta saizi ndo amepewa kikosi bora zaidi kuwahi kutokea. Niambie mimi kwenye kipindi chako cha kuitazama Arsenal chini ya Mikel Arteta, kipindi gani ambacho unahisi kiliwahi kutimia zaidi ya hichi, ama pengine kama hichi ndo kimetimia zaidi, nini ambacho nyewe kama mashabiki mnataka mdai Arteta?
Tangu aje hiki kikosi ndio kikosi chake bora kuliko vyote. Kwa sababu ukiangalia kila namba ina backup. Kila namba ina backup na backup yake ni mtu mwenye anaweza kuonesha uwezo fulani.
Kwa hichi
Kwa kikosi hichi lazima anyanyue kitu. Tunachomdai sisi.
Vinginevyo.
Vinginevyo.
Sasa makombe yako mengi hapo, kuna EFL, kuna FA, kuna Champions League, kuna EPL.
Kila shabiki wa Arsenal sasa atakwambia inabidi tuibebe ligi. Kwenye UEFA tusonge songe kokote tunakwenda kufika, lakini ligi ndio muhimu. Yaani ni kombe la kwanza kabisa kila mtu ambaye shabiki wa Arsenal anaweza kufikiria. Ni ukame wa muda mrefu.
Sahihi.
2003, 2004 mpaka leo. Sio mchezo.
Kwa hiyo lazima yani saizi nyie muwe kwenye sehemu ya kupambania ligi. Lazima. Na mkiikosa
Sio lazima tuwe, kwa sababu tushakuwa misimu mitatu au wanne. Tukimaliza ile nafasi pendo.
Ya Kushiriki na Champions League.
Ya pili. Kwa hiyo hizi lazima atuonyeshe kwamba ni kocha kweli au tumetapeliwa.
Sawa, mabadiliko yamefanyika kwenye department tofauti tofauti ikiwemo mkurugenzi wa michezo na vinginevyo. Unafikiri Arteta anastahili kuwajibishwa ikitokea msimu unamalizika hana EPL au hana kombe la kutambia? Tuachane na FA, tuachane na EFL. Maana yake hapo makombe mawili, Champions League ama EPL. Anastahili kuwajibishwa?
Yeah. Yaani sisi kama mashabiki unatamani awajibishwe, lakini ukirudi tena sokoni unawaza tena replacement ni nani ya haraka haraka ambao ataenda na kwa sababu timu tayari na kila kitu.
Na mtata Nani atakuja?
Nani anaweza akaivusha sasa na kila kitu kilichopo hapo? Kwa hiyo sasa lazima tutastaki kidogo, yani tunaona tu bado tumebaki na Arteta.
Sasa mimi nataka tumalizie aka ka mwisho, tunamalizia kwamba hivi, kwanza nataka unitajie timu zako nne ambazo unajua zitafanya vizuri kwenye EPL msimu wa 2025 26. Yaani namba moja huyu atakuwa bingwa, huyu namba mbili, huyu namba tatu, hivyo hivyo. Hata kama itakuwa ni Arsenal, mimi sina shida.
Haina shida.
Nataka uniambie top 4 yako ya EPL msimu huu ni kina nani?
Na kwanza
Bingwa maana yake.
Mimi namuona Liverpool bado kuwa bingwa.
Bingwa anakuwa Liverpool.
Namuona Liverpool akiwa bingwa.
Isak amekutisha.
Of course, yani Liverpool ni timu kila mtu anasema Liverpool defensive wabovu, Liverpool defensive wabovu. Of course Liverpool anaweza kumfunga goli tatu akakupiga sita. Sasa utajua wewe nani.
Hilo booster wanayo.
Yaani utajua yani kupiga wewe kumpiga Liverpool tatu, sawa ni mbovu defensive. Unaweza kumpiga chuma tatu akakupiga sita. Hiyo kabla hajaja huyo Isak haya. Tuangalie sasa
Hii hapa ameshakuja na Isak tena mwenyewe.
Na tushukuru dili la Guehi likatishwa. Ingekuwa hatari sana.
Kwa bingwa Liverpool.
Yeah.
Namba 2.
Of course.
Kama kawaida.
Arsenal hawezi kukosa nafasi.
Hatimaye amekusupport.
Hawezi kukosa nafasi.
Amesema nafasi pendwa ya Arsenal.
Of course, Arsenal inaweza kuwa bingwa, lakini yani for assurance ndio unaweza kuwa proud kwa ukasema mbele ya mtu yote. Arsenal namba 2 kuichukua utaikuta basi.
Run up. Arsenal run up. Namba 3.
Namba 3.
Tafadhali usiniambie hii timu unaiwaza kichwani.
Namba 3.
Imeanza kwa kusuasua. Sihitaji.
No. Siwezi kumtaja Man City. Lakini hawezi kukosa top 4. Kwa kama ukiona nimemtaja mtu namba 3.
Niambie namba 3 nani?
Namba 3 anaweza kuwa Chelsea.
Chelsea.
Yeah.
Bingwa wa dunia.
Yeah. Bingwa wa dunia namba 3 anaichukua.
Anaweza kashika namba 3. Namba 4 Sasa Thomas Frank kaanza vizuri.
City.
Anashindana. Newcastle sawa, imemleta Nick Woltemade pamoja na Wissa pale. Wamepata backup sahihi kwenye striking force. Nottingham Forest wapo wamesajili kweli kweli na wanashiriki Europa League. Kwa nini hawa wote hujawataja? Manchester United kasajili, kwa nini wote hujawataja? Niambie mimi unafikiria kina nani hawa wanaweza angalau pale 5 6 wakacheza pale.
Hawa wanaweza kuwa kwenye top 10 wote uliowataja hapo, lakini kwenye 5 6 mpaka 7 naweza nikamweka Forest, nikamweka Tottenham, kaanza vizuri. Kaanza vizuri Tottenham. Of course naweza nikamweka na Aston Villa.
Okay. Kwa amna ambaye kati yao unaona anaweza akaja akasumbua labda pale kwenye top 4.
Unajua kuna kila msimu kuna timu moja lazima italeta utata utata tu yani. Yani pale juu lazima italeta utata. Kinoma yani. Lakini timu hiyo labda Tottenham.
Hii assignment inayokupa uniambie kama hawa wanaweza wakafanya vizuri au vinginevyo kwenye timu ambazo wameenda. Naomba nianzie kwenye timu yako, Victor Gyokeres.
Atafanya vizuri. 20 plus goals. Amini wangu.
Alexander Isak.
Kuna mzoefu wa ligi, lolote atafanya. Sijui kitokee nini asifunge.
Aha. Benjamin Sesko.
Tumpe muda.
Tumpe?
Tumpe muda.
Kuna jembe limeshuka pale Liverpool linaitwa Florian Wirtz. Watu bado hawajalielewa. Vipi yule unalionaje?
Nilimwangalia game mbili za kwanza, nilikuwa na doubt naye sana. Against Arsenal nimeanza kuiona role yake. Against Arsenal ni mtu pekee alikuwa anamzuia Gabriel kwenye kona na kufanya kitu chochote. Gabriel hakuweza kufurukuta hata nani moja. Hiyo tunaangalia defensive. Tunakuja attacking. Ukiangalia some moment, kuna moment moja alimsokota mtu pale, kama kingekubali kutokea goli, kila mtu angemuimba bana huu usajili. Kwa hiyo naye ni mtu wa kumpa muda, sio mtu mbovu kabisa.
Okay. Okay, sawa. Tuzungumze pia kuhusiana na mshambuliaji ambaye amekuwa rated high kuliko mshambuliaji yoyote, Joao Pedro. Amekuwa rated high kwenye michezo mitatu ya mwanzo kuliko mchezaji yoyote kwenye EPL. Vipi kuhusu yeye?
Pedro ni mchezaji bora na mchezaji ambaye tayari ameprove kwenye EPL. Watu tunacho expect amekifanya. Hii imemuongezea confidence, kwa hiyo tunatarajia makubwa zaidi kuliko alionyesha. Either angeanza kwa ile slow ingemkata, lakini ni mtu kacheza kwenye ligi, kaenda chase, kafanya the same. Kwa hiyo
Okay. Newcastle wamevunja benki kwa Nick Woltemade bana. Watu hawakutegemea. Yule wanamzungumzia.
Mchezaji poa sana. Lakini tumpe, kwa sababu nikiangalia nao Newcastle imeanza ovyo ovyo. Tuone selection ya vikosi vinavyofuata na performance. Tunaweza tukamjaji na Newcastle, hatuwezi kumjaji saizi kwa performance ya ile team.
Okay. Aston Villa amempata Harvey Elliott kutokea klabu ya Liverpool. Liverpool kwa mbadala huko Aston Villa tunategemea ataenda kupata nafasi ya kwanza. Unamzungumzia?
Hilo ni mchezaji mzuri, lakini sijajua kama ana nafasi ya moja kwa moja pale Aston Villa. Kama atapata nafasi ya moja kwa moja, nahisi itakuwa msimu wake wa kwanza kuprove uwezo wake upo vipi, kwa sababu muda mwingi Liverpool ametumika kama backup. Angekuwa ni starter pale Liverpool tungesema da, mwanangu amelamba kitu, lakini unaangalia ni kwa kule alikuwa ni backup. Kaenda pale hatujajua pale atakuwa ni starter au backup.
Sawa, haraka haraka kwa dakika kwa sekunde kama 30. Nitajia wachezaji ambao wanakujia kichwani nikitaja hivi. Moja, mchezaji bora wa EPL. Mbili, mfungaji bora wa EPL. Tatu, golikipa bora wa EPL.
Kipa bora wa EPL obviously atakuwa kama kawaida Of course.
kama kawaida, David Raya. Mfungaji bora.
Mfungaji bora. Between Gyokeres au Pedro.
Gyokeres au Joao Pedro?
Yeah.
Mchezaji bora wa EPL.
Mchezaji bora EPL. Oh, ni mchezaji bora hapa sasa.
Au nikuwekee machaguo?
Nipe machaguo kwanza.
Mara ya mwisho nilikuwa naongea na Paco akaniambia Cole Palmer.
Hapana.
Mbeumo.
Hapana.
Martin Odegaard.
Hapana kabisa.
Bukayo Saka.
Anaweza. Lakini I don't think it's the time. It's depend na mchezaji na timu gani itachukua ubingwa.
Tijjani Reijnders.
Bado.
Florian Wirtz.
Achana nao kabisa.
Alexander Isak.
Kama Liverpool itachukua ubingwa.
Anaweza kama
Na akabonda goli nyingi anaweza akawa.
Bana, la mwisho ni kwamba mimi na yeye tumemalizana na naitakia mabaya sana klabu ya Arsenal the Gunners, ikiwezekana mfungwe, mmalize hata nafasi ya 7, mfukuze Arteta.
Mi siwezi kuiombea matatizo yote chama lako Man U kwa sababu tayari na matatizo. Sasa kumuongezea maskini umaskini nayo ni dhambi, pengine unaweza ukachoma.
Bwana, mimi nikushukuru sana mwana IREM TV, endelea kusubscribe kwetu, uendelee kubakia nasi.